Basi leo tutajifunza maneno machache na kichwa chetu ni siri za kushinda roho ya kukata tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Siri za kushinda roho ya kukata tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Na nimepatia kukata tamaa definition mbili tatu. Bwana Yesu asifiwe. Kukata tamaa ni roho kamili inayotoka kuzimu. Bwana Yesu asifiwe. Usifikirie eti kukata tamaa ni akili zako. Unapofika mahali ukakata tamaa, hiyo ni roho ambayo huwa imetumwa na ina mahali ambapo imetoka na huwa imetoka kuzimu. Bwana Yesu asifiwe. Inapovamia mtu huenda direct katika akili zake. Hii roho ya kukata tamaa, nimesema ya kwamba ni roho ambayo inatumwa kutoka kuzimu, na inapoachiliwa huwa inaenda katika akili za mtu. Bwana Yesu asifiwe. Na inageuka inakuwa sauti ya adui. Bwana Yesu asifiwe. Hii roho ya kukata tamaa inaachiliwa kwa mtu, na tunaona ya kwamba inaingia katika akili za mtu na inafikia mahali inakuwa sauti. Bwana Yesu asifiwe. Sauti ambayo inakuvunja moyo. Bwana Yesu asifiwe. Inakuhimiza kuacha kufanya yale mambo mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo usikae mahali ukasema ya kwamba wakati ambapo unahisi kuacha kutenda mema, unahisi kuacha kufanya mambo mazuri, uchukulie ni kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ambapo unasikia sauti inakunong'onezea kwenye akili, inakwambia ya kwamba usifanye haya mambo yanayompendeza Mungu, ama usiendelee na ile cause ama yale matarajio yako katika maisha. Bwana Yesu asifiwe. Usichukulie ni kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Tumeona ya kwamba hii ni roho ambayo inatoka kuzimu. Bwana Yesu asifiwe. Inayotolewa katika maisha ya mtu na ni sauti ambayo inakujia, inakwambia yani wewe hauwezi, inakwambia wewe hautaenda popote. Bwana Yesu asifiwe. Inakukatisha matumaini. Bwana Yesu asifiwe. Inakuhimiza kuacha kile ambacho ulikuwa unafanya. Bwana Yesu asifiwe. Pengine wewe ulikuwa unakuja kanisani, haukosi ibada. Bwana Yesu asifiwe. Ulikuwa unatenda mema katika jamii. Bwana Yesu asifiwe. Ulikuwa katika masomo yako una concentrate. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna sauti, na nimetangulia kusema hii sauti si ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Usikae mahali ukasema ni akili zangu, ni fikira zangu, ninafikiria, pengine ni mawazo mengi. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni roho ya Ibilisi ambayo huwa inapandwa katika maisha ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Wagalatia 6 mlango wa 9, Biblia inasema ya kwamba tusichoke kutenda mema. Bwana Yesu asifiwe. Tusichoke kutenda mema. Mwovu Ibilisi anaachilia ile roho ya kukuchokesha wewe, anakupatia ugumu fulani, unahisi kutokuendelea katika maisha yako ama katika malengo yako. Bwana Yesu asifiwe. Hii roho ya kukata tamaa inakupatia kuishiwa nguvu, inakupatia kulegea, unazimia, unachoka, unataka kujiondoa wakati mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama umehisi kitu kama hiki. Bwana Yesu asifiwe. Tulipokuwa tunakuwa, tulikuwa na marafiki zetu, watu ambao tumesoma wote. Bwana Yesu asifiwe. Na miaka 10 imepita, mtu unakutana naye na anakwambia nilikwambiaje mimi? Si nilikwambia huyu Mungu wako hakuna kitu. Miaka 10 baadaye tumeonana, hakuna maendeleo yoyote, uko pale pale. Angalia mimi nimejenga, angalia mimi niko na vitu vya kuonesha, angalia mimi.
Maisha yako asubuhi ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Hauwezi ukatimiza kusudi la Mungu usiposhinda hii roho ya kukata tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Hauwezi, kwa sababu kila mmoja hapa duniani yuko na lengo lake. Mungu hajakuumba hapa uje ukae tu. Bwana Yesu asifiwe. Haujaletwa hapa uje tu ukule sima. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amekuita na sababu, uko na mwito fulani ambao unafaa ufanye katika huu ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Katika kitabu cha Samueli, I think wa pili, Bwana Yesu asifiwe, tunamwona huyu mtumishi wa Mungu Daudi aliyekuwa ameteuliwa na kupitia nabii Samueli, akawa ameteuliwa kuwa atakuwa mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Na Sauli, hiyo kitu ilimuuma sana, ilimuumiza, kwa sababu alikuwa anajua mimi nikifa mtoto wangu Yonathani ndiye atakayekalia kile kiti. Bwana Yesu asifiwe. Na tunamwona Sauli akimwinda Daudi, anamuwinda. Bwana Yesu asifiwe. Daudi ameambiwa atakuwa mfalme, lakini kuna period pale, kuna kipindi kabla awe mfalme alikuwa anawindwa na Sauli. Bwana Yesu asifiwe. Na hata kama Yonathani alikuwa mwenyewe amesema ni Daudi, kwa sababu Yonathani alikuwa amemkubali Daudi, ni rafiki yake. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inatuambia tukiendelea ya kwamba ikafikia mahali Daudi akakimbilia kwenye pango. Bwana Yesu asifiwe. Akakimbilia kwenye pango, akajificha pale. Na pale ndani ya pango kulikuwa na watu, zaidi ya kama 400 hivi. Wale watu walikuwa na shida, walikuwa na mashaka, walikuwa wamekata tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini alipokaa pale Daudi akaanza kuwahudumia, akaanza kuwatia moyo, akaanza kunena mambo ya Mungu juu ya maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaona huko mbele wale watu ambao walikaa na Daudi walikuwa jeshi. Bwana Yesu asifiwe. Walitiwa nguvu, hawakukata tamaa na wakawa jeshi kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunaona ya kwamba unapokata tamaa, lile kusudi ambalo Mungu ameweka juu yako hautaweza kuliaccomplish. Hautaweza. Bwana Yesu asifiwe. Unaingiwa na chuki. Bwana Yesu asifiwe. Inafikia mahali unaingiwa na roho ya kusema ya kwamba siwezi kuendelea kama ninapitia haya. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, tuko katika ulimwengu wa kuwa tuna expect yaani Mungu atufanyie mazuri na sisi tuoneshe mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Hii roho ya kujifananisha, Bwana Yesu asifiwe. Roho ya kusema ya kwamba fulani amebarikiwa, mbona mimi niko hivi na mimi naenda kanisani, mimi natoa, mimi sikosi ibada, lakini mbona fulani au amebarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ambapo mwenzako amebarikiwa, mwambie Bwana ni asante, ni kwa ajili ya dada fulani. Bwana Yesu asifiwe. Tunapo replace hii roho ya kunung'unika na roho ya kushukuru, tutaona vitu vikifanyika. Bwana Yesu asifiwe. Roho ya kukata tamaa. Tunapopigana na watu, huyu Sauli anapigana na mtu ambaye alikuwa ameteuliwa na Mungu mwenyewe, tutakuwa tunashindana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kama mtu amebarikiwa na Mungu, achana naye. Bwana Yesu asifiwe. Kama hizo baraka zimetoka kwa Mungu, muombee, mwambie Mungu nashukuru kwa sababu ya ndugu fulani umembariki. Pia mimi nina imani ya kwamba kuna siku nitapata baraka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukianza kukaa, hey, fulani fulani ana pesa, fulani ana hivi, silaha ambayo shetani huwa anatumia, wapendwa, Ambayo nimeisoma asubuhi ya leo, shetani anatumia roho ya manung'uniko. Bwana Yesu asifiwe. Shetani anatumia roho ya kutoshukuru. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ambapo umekuwa ukitamani kitu, Bwana Yesu asifiwe. Na niwapatie siri, wakati ambapo jibu linataka kuachiliwa kwako, hapo ndio huwa vita zinasimama. Bwana Yesu asifiwe. Wakati